Karibu Tuzo Online.
Kivipi? Hebu niambie hata kama ni wewe ndugu yangu. Haya, Doumbia unamtetea kwa lengo gani? Eti. Haya, Doumbia amejipiga ngwala mara 5. Doumbia amewafokea wenzie mara 10. Doumbia amegonga besela mara 1. Amedondoka sio chini ya mara. Haya, kipi kikubwa alichokifanya?
Naenda kuwachezea alafu wachezaji wa timu pinzani.
Yeye ana sasa kiuhalisia Doumbia ni namba 6. Sio mshambuliaji. Acheze namba 6 au namba 4. Tunavyocheza vyote sisi tunacheza pungufu, na hili lazima tuliweke sawa. Kwenye swala la ushambuliaji huyu Doumbia eti hapo eti oh, watu eti, oh, msimseme mnamtoa mchezoni. Haya, Doumbia yuko hana namna sasa. Ampe nafasi Mgunda apate nafasi acheze.
Au sasa anachofanya ni kuwaonyesha waliomleta.
Kwa inawezekana pia kwamba mimi ya Mungu wangu, nani alimuona Doumbia? Yaani tuanzie hapo. Yaani ilikuwaje?
Huyo ndo unamlaumu na ulia naye.
Yaani mimi nikimjua mimi namloga kwa sababu hawezi kutufanya sisi ni wapuzi. Nani alimuona? Yaani ilikuwaje mpaka akafunga safari na alilipiwa nauli ya ndege akamfuata Doumbia? Au walimuona YouTube? Walimuonea? Mimi ndio nachoka. Yaani Doumbia alionekana wapi? Wapi? Itakuwa haiwezekani ujue kabisa huyu au tumalize utata. Tumfuateni Diarra tumuulize vizuri. This player is made in China, eti made in China.
Diarra anakusikiliza hapa Diarra.
Diarra anajua Kiswahili.
Screen protector.
Sikiliza nani bwana Diarra, tunajua wewe kwenu ni Mali.
Kiswahili anacho.
Haya, hebu tuambie wewe, tunajua wewe ni kipa, ni Mali kweli. Haya, Doumbia baba, hebu tusaidie ndugu yetu.
Kutokea kijiji gani?
Hebu atusaidie tuombe tu msaada kwa Diarra atuambie, je, Doumbia ni maden Mali? Kwa sababu haiwezekani utoke Mali alafu mguuni hakuna Mali. Hakuna mtu atanishawishi mimi nimsifie Doumbia, hakuna.
Haiwezekani utoke Mali.
Mimi swala la Doumbia nimeshakataa.
Mpira unabadilika Kei.
Au upi mpira gani? Haya mpira haya Doumbia anacheza mpira gani? Hebu niambie wewe.
Labda mapema mechi ya 4 hii.
Amegonga mwamba pale, amekosa goli kwa kichwa.
Doumbia ehe, kwa hiyo Doumbia tumemchukua ili agonge mwamba. Sisi tunawaambia ukweli viongozi wetu. Tunakubali usajili ni kamari. Katika hili wamekosea, waingie sokoni, wanaopewa hela wasifanye udalali, wasajili. Doumbia mimi binafsi nimekataa, sitaki. Kwa sababu Doumbia ukipiga mahesabu ndio anaongoza kudondoka uwanjani. Ndio ana haya, wewe ulishawahi kuona mchezaji ana mguu inchi 6? Kuja uone. Ndio sasa una mguu inchi 6 utaachaje kujipiga ngwala? Ana mguu inchi 6 Doumbia. Nani alimuona? Alafu sasa watu eti nao si ni wakina nani?
Unaongea kwa hasira au ndio ile ndoto yako ya kuolewa imekufa?
Nimechukia vibaya mno. Yule nikimpa dhamana eti hii mimi na mimi. Eti nimempa dhamana Doumbia. Nimempa challenge Doumbia. Basi funga. Ukifunga mimi nitaolewa. Goli lako tu moja funga baba niolewe. Ninachokiona hapa, naweza nikafika miaka 50 Doumbia hajafunga goli lolote. Na nika yes.
Dumbia meme.
Mpira unaona kabisa anajidai, mtu anaujua mpira sio mchezo, yaani anaujua kupitiliza.
Kwa Doumbia pia, kwa dakika ambazo amepata zinatosha au ilistahili aendelee kupata muda zaidi?
Doumbia hamna kitu, tusidanganyane. Doumbia bwana, leo mimi ndo nimemvulia kofia. Sasa unashindwa kucheza vizuri mechi na Coast nyumbani, utacheza vizuri mechi gani? Doumbia nafikiri dirisha dogo linaweza likawa dirisha chungu sana kwake. Sioni kama Simba wakiendelea kucheza naye. Mimi binafsi, mi kuficha ficha vitu ndo sijawahi kuweza. Doumbia hamna kitu, na kama atakuja kujirekebisha huko mbele, mimi nitamuomba radhi. Ndio sababu bwana Doumbia nisamee, ila Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba. Mtu aliyomsajili Doumbia iko cha juu chake alichokipiga kakipiga cha juu kikubwa sana. Yaani ati kuna mchezaji hata wa kuwadanganyia Simba, sio level ya Doumbia. Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba. Eneo la ushambuliaji Simba ipo wazi kabisa. Simba bado hawana mshambuliaji namba 1 kinara ambaye ana quality kubwa. Ndio maana unakuta sometime mechi nyingi anaamua kucheza na Mpanzu kama force number 9. Leo kaamua kucheza na Doumbia lakini bado wanamuangusha. Yaani usajili ambao wameufanya Simba msimu huu ilipaswa kusajili striker mwenye quality ya kuchezea Simba. Sasa wewe ukiwa mwalimu unaweza ukacheza kote, lakini mpira mwisho wa siku unabidi uingie nyavuni. Sasa unaweza ukaona viungo wengi ambao wana uwezo mzuri wa kufunga, lakini kiungo sio mshambuliaji. Yaani kiungo bado atakuwa na zile quality za kishambuliaji za kufunga. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji mzuri, kuna wakati Watu wakikamatwa viungo wako, mshambuliaji wako anatakiwa afunge. Akikamatwa mshambuliaji, viungo inabidi wafunge. Kwa hiyo katika eneo ambalo Simba wamemwangusha sana Steve Barker kumshindwa kumsajilia striker mwenye quality ya kucheza Simba. Yaani ndio maana unaona Simba wanapiga pasi nyingi akina Chilambo, Hula, sijui Libasse, lakini mwisho wa siku kila cross, kwa mfano leo Kaleso kapiga cross nyingi sana za inswinger kama umeziona, ambao ndo moja tu amefunga. Amekuja beki kutoka nyuma ndo amekuja kufunga. Cross zile zimepigwa nyingi sana. Kwa mfano first half Doumbia akapigwa cross kama sita za aina ile na nne zote aligusa yeye miguso yake yeye kwa kichwa, lakini yote akushindwa hata kupata target ya goli, kashindwa kupata. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo kuna changamoto mno kwa Simba, na kuna mechi ambazo nyingi tu zinakuja watashinda magoli kwa tabu sana, mechi ambazo zitakuwa zinakaa nyuma kama Coast, kwa sababu timu yoyote inakaa nyuma hivi inahitaji sana pale muwafungue defense line, kwa sababu mkiwa mna viungo wengi, watu wakiwakamata tu wale viungo hakuna mtu, kwa sababu mtapiga pasi hakuna mtu atakayekaa ndani ya box. Unajua asili ya viungo wote wanakuja nje ya box. Kwa hiyo Simba katika hizi mechi tatu zote hawajacheza na timu inayocheza kama Coast inaokaa nyuma. Nani, Kagera walipishana, Pamba walipishana, Singida walipishana. Kwa hiyo mkipishana Simba, kwa sababu wana viungo wengi, ndio mtatengeneza mianya mingi sana ya kuwafunga. Ila ukicheza na timu ambayo inakaa nyuma hivi kama Coast, kwa timu ya Simba ambavyo haina mshambuliaji mwenye quality kubwa, ndio maana umeona wamewasumbua namna hii. Lakini wangekuwa na mshambuliaji mwenye quality Simba, nafikiri wangeweza kuwafunga mapema tu. Na hiki ndio kitu ambacho Simba kitawatafuna sana, kukosa striker mwenye quality kubwa. Yaani mtu aliyemsajili Doumbia nafikiri hajawatendea haki Simba, hajawatendea haki.
Licha ya
Ndani ya dakika 90 mnyama Simba anamaliza pasi kuwa na kadi nyekundu, lakini pia vile vile tumeshuhudia FVS imeenda kuwanyima Simba Sports Club penalty yao.
Leo nafikiri siku yao nzuri Simba hawajapata red card, lakini video supporter imeonekana ni chungu kwa Simba kwa sababu mechi ya leo yametokea matukio manne yote ya kuomba kadi. Kadi za Simba zote mbili zimemezwa, kadi za Coast zote zimerudi. Unajua Coast mpaka mechi inaisha kadi zao wanazo mkononi, umeelewa? Kwa hiyo matukio yalikuwa manne yote yamekuwa na faida kwa Coast, umeelewa? Maana yake inamaanisha nini? Kwamba Simba kwenye video supporter kila wanachokiona, wakiomba wao inakuwa sio, wakiombewa wao inakuwa ndio, umeelewa? Kwa hiyo Simba nafikiri mpaka sasa video supporter ni mwiba mchungu sana kwao. Na mimi kitu cha kushangaza, unajua katika timu ambayo ilipigia kelele wanaitaka video supporter ilikuwa ni Simba. Walikuwa wanasema Young Africa msimu uliopita wamebebwa sana. Kwa hiyo sasa Simba wameitaka video supporter, imekuja, lakini video supporter inawasaliti Simba. Yaani video supporter ingekuwa inajua kama mtu alimpa kazi ilikuwa ni Simba kwenye ligi hii, basi asingekuwa anamwangusha kiasi hiko.
Kiwango cha Ramadhani Chuma kimejirudia tena leo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kiwango hiki?
Golikipa mzuri sana sana, isipokuwa tu mabeki wake ndio watu ambao wanamwangusha. Anaendelea, unajua huyu ndio golikipa anaongoza kwa save kwenye ligi kuu mpaka sasa, na leo ameonesha iko ambacho sisi tunakiona kuendelea kufanya save za hali ya juu. Hata leo pia uimara wake umeweza kusababisha timu yake kufungwa 1-0. Na siku zote ukiwa na golikipa mbovu utafungwa tu, umeelewa? Sasa Ramadhan Chuma anaendelea kuimarika kila siku, bado kijana mdogo. Nafikiri akiendelea kudaka hivi msimu ujao tutamuona kwenye timu za Kariakoo. Unajua wachezaji wengi wanacheza, mwisho wa siku wanataka waende Kariakoo kama wakikosa timu nje ya nchi. Kwa hiyo na yeye aendelee kukazana, atavaa jezi zoyote wa Kariakoo, Azam, Simba au Yanga, hata Singida, na yeye aende akapate kiinua mgongo chake.
Shukrani sana.
Nashukuru.